Kwa hivyo an-naw'u al-awwal khawfun tabi'i, hii hofu ya kawaida, jambo la kawaida mtu kuogopa vile vitu ambavyo watu waogopa. Wa hadha la yulamu alayhi al-'abd, na mja halaumiwi kuogopa vitu hivi. Ati yuogopa simba bwana, si kawaida, jambo la kawaida. Yuogopa nyoka bwana, ni jambo la kawaida hili. Maumbile ya binadamu yako hivyo. Qala Allah Ta'ala an Musa alayhi salatu wassalam, fa asbaha fil madinati khaifan yatarqab. Hata mtume wa Allah alikuwa aogopa nani? Maadui zake watu wa Firaun, kaona hofu. Fakharaja minha khaifan yatarqab, ona akatoka Misri akiwa na hofu, atizama huku na huku, sije wakatokea mabwana na walikuwa watakumua. Jambo la kawaida hili, hata mitume ilikuwa likiwapata. Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Na pale Musa alayhi salatu wassalam alipoambiwa aweke fimbo yake chini, akiweka ikawa joka kubwa. Si kuogopa tu, wala mudbira, kuna za kubakia hapa, joka laja. Musa akageuka, ashaanza kukimbia. Qala aqbil wala takhaf ya Musa, aqbil wala takhaf innaka minal aminin, wala usijali, usikimbie, ngoje tutulia. Mola wake amwambia baki hapo hapo, usikimbie, wewe uko katika amani hapa. Inni la yakhafu ladayya almursalun, kwangu mimi mitume hawezi kuwa na hofu hapa. Hakusema la yakhafu minni, anasema la yakhafu ladayya, kwa sababu mitume wallah walikuwa wakimuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, qul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Mitume Allah alikuwa akimuogopa Allah, lakini anasema maadamu uko kwangu hapa, basi usiwe na hofu, uko kwenye amani. Kipi kilichomfanya Musa akimbia alipomwona yule nyoka? Kwa sababu binadamu yuko hivyo, ameumbwa kuwa nyoka si rafiki yake, amuogopa. Hata wale jamaa wanaowaambia sijui ati yule wafuga nyoka wako, sio wako watu wa gharb afuga nyoka, kisha waambia this were his last moments. Ukisikia hivyo jua shakufa huyo. Yani dakika zake za mwisho zilikuwa hizi. Sijifanya ogopi zile last moments za vuto kwenye video, alafu onyesho alikuwa acheza na cobra hivi, akamenywa kabisa. Alikuwa lini nyoka rafiki yake binadamu? Kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yusalihuna, hawajakuwa na sulhu na sisi kutoka waumbwe. Nyoka hawezi kuwa rafiki ya mwanadamu hata siku moja. Na ndiyo maana mtu anayefanya khiana hufananishwa nani? Na kusikia yule fulani nyoka yule, maanake mtu khaina, kwa sababu nyoka yuko vile, asubiri wakati hata ukamlea chatu kutoka mdogo wamlea, aitwajifanya wamlea, unkosa cha kulea, walea nyoka kweli, amlea mlea yule nyoka, mkuza, keti naye kutoka mdogo, sio eti alala naye kwenye kitanda. Wazungu wana taabu sana. Siku moja wallahi atakuja mtu anlala, atakuja mmalize sokote mnyonge kabisa, akiamka yule yule uliomlea, yule yule uliomlea. Sasa iwakumiza tena, ianza na kichwa, huwezi kufanya chochote. Kishakuwa kubwa joka likikufinya mwili wako hivyo, huwezi kufanya kitu. Kwa hivyo wale wadudu wabaya sana, na ndio maana tukaamrishwa kisheria, tukimwona tufanye nini? Pige gongo, muue, usimwache. Khamsun yuqtaluna fil hilli wal haram, mmoja wao akatajwa nani? Thuban, nyoka bwana. Na ndio maana utaona huku kwetu hakuna rafiki wa nyoka. Huku kwetu sijaona ati mtu sijui afuga fuga nyoka. Ukisikia nyoka ujue nkijoka kintoka hivi mali hivi, kintoka kwenye kuni kule, nyoka nkijoka tu kitakula magongo, tena hajamalizika, sio lete mafuta taa, atachomwa na mafuta taa. Hapa kuna mchezo, sababu ni mnyama hatari, sio? Hii ni hofu ya kawaida, halaumiwi mtu kuwa na hofu kama hii. Haya, twende mbele.
Asema walakin idha kana hadha alkhawf, ikiwa hofu hii tabi'i kama dhakara Sheikh rahimahullah, sababan litarki wajibin au fi'li muharramin kana haraman, ikiwa itakuwa ni sababu ya kuacha uwajibu au kufanya kilichokuwa haramu, basi itakuwa ni haramu, si sawa. Umeona, eti kwa sababu amuogopa mtu fulani akaa mahali kwa sengenywa, akatazi na yeye ankaa pale pale, ondoka, ni haramu kufanya hivyo. So kwa sababu ya kumuogopa mtu fulani ndio humwambia ukweli, haramu itakuwa. Umefahamu? Lianna ma kana sababan litarki wajibin au fi'li muharramin fahuwa haram. So kile kinachokuwa ni sababu ya wewe kufanya haramu au kuacha wajib itakuwa ni haramu. Wadalilu qawluhu ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msiwaogope hao, niogopeni mimi ikiwa nyinyi wa kweli. Wal khawfu min Allah ta'ala yakunu mahmudan wa yakunu ghayra mahmudin, na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala iko namna mbili, kuna ile inayosifiwa na ile ambayo haisifiwi bali yasimangwa. Bimaana kuna hofu ya kumwogopa Allah ambayo yafaa ni ibada, na kuna hofu ya kumwogopa Allah ambayo Allah ameikataza. Hii ni ipi na hii ni ipi? Sikiliza. Falmahmudu, hofu inayosifiwa, ma kanat ghayatuhu an yahula bainaka wa baina ma'siyati Allah, ni ile hofu ambayo malengo yake ni kukuzuia wewe kutokamana na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Kwa hofu yako kuogopa adhabu ya Allah ikakupeleka wewe katika kuacha maasi na kutekeleza maamrisho, hii ni khairi kubwa. Bihaithu yahmiluka ala fi'li alwajibat wa tarki almuharramat, ikawa ya kubebea wewe katika kufanya yale yaliyowajibu na kuacha yaliyo haramu. Fa idha hasalat hadhihi alghayatu sakana alqalbu, so, malengo haya yakipatikana ya kuacha maasi na kutekeleza yale yaliyoamrishwa, ule moyo upata utulivu wa tmaanna, wa ghalaba alayhi alfarahu bi ni'mati llah, na ughilibiwa kufurahia neema na fadhila za Allah, warajau li thawabihi, na kutarajia malipo yake. Hii ni hofu nzuri sana, ndio hofu tulioamrishwa kumwogopa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghayru almahmudi ma yahmilu al'abda ala al-ya's min rawhi llahi wal-qunut, ama hofu ambayo haisifiwi ni ile inayompelekea mtu kukata tamaa na rehma za Allah. Bimaana akawa na hofu mpaka akawa amekata tamaa na nini? Na rehma za Allah. Hili jambo Allah ametukataza, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. وحينئذ يتحسر العبد وينكمش وربما يتمادى في المعصية لقوة يأسه. Na mtu akiwa na hofu hii itampeleka yule mja katika kuingia kwenye majuto, yani wakati mwingine ataendelea, muona, arudi nyuma na kuendelea katika nini? Katika ile hofu, aendelea kufanya maasi kwa sababu ya nini? Ya kukata tamaa. Ah, basi mimi mtu wa motoni bwana, wacha nifanye maasi, sisamehewi mimi hata nikaomba msamaha. Akakata tamaa na rehma za Allah, akaendelea kwenye nini? Kwenye maasi, wal iyadhu billah. Hii aina hii ya hofu imekatazwa, ya kukata tamaa na rehma za Allah, makosa. An-naw'u athani khawfu al-ibada. Tumeelewa hofu tabi'i, hofu ya kawaida. Ya pili ni hofu ya ibada. An yakhafa ahadan yataabadu bil khawfi lahu, amuogope mja au amuogope yule anayemuogopa mpaka awe amuabudu kwa ile hofu. Fahadha la yakunu illa lillahi ta'ala, hofu hii hapelekewi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wasarfuhu lighairi llahi ta'ala shirkun akbar, na kumpelekea hofu hii asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki kubwa. Hii aina ya pili ya hofu. An-naw'u thalith khawfu sirri, na wengine waifanye hofu sirri na hofu la ibada ni moja. Na hapo tuona katika maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala sema ka an yakhafa sahib alqabri, kama aogope maiti yule alizikwa kwenye lile kaburi, amuogope.
Au waliyan ba'idan anhu, au wali yuko mbali na yeye, la yuathiru fihi, hawezi kumwathiri, lakini amuogopa. Lakinahu yakhafuhu makhafata sirrin, amuogopa hofu ya siri ndani ya moyo wake amuogopa. Kwa mfano makhurafi huweka picha ya shekhe wao pale, kisha amini yule shekhe yuamuona pale alipo. Basi si usiondoe, atakuona ukivua nguo. Wewe utamwekaje mtu akuchungulia? Kuna mambo mengine bwana, hawa jamaa wana akili lakini wakiyafanya. Ya nini yake picha ya mtu ambaye naona yuaniona? Mfano na shekhe akusanif tu, sanif, yuavaa nguo huyo, yuavua nguo, yuingia chooni, yafanya nini, akusanif tu shekhe, na wewe umweka pale akusanif tu. Sisi tunajua haoni kitu, lakini nyinyi kwa itikadi zenu chafu hizo, wewe itakidi kwa yuwakuona, sasa umwekea nini pale? Anaivunjilia mbali, hata kama nioniona namvunja na kuvunja, alafu utakwenda kushtaki baadaye. Ya nini bwana? Hii ni itikadi ya baadhi ya watu. Shekhe yuko huko Hadhramut, tena wale mashekhe bwana, mwisho bwana, wajua wao kama watu weka picha wawaitakidi hivyo, hawawaambii kuwa ni makosa. Aenda studio asoya kupiga picha, kisha ushika tasbihi hivi akakaa kama ule mkao wa mlamtele ule, kisha akajifanya angalia kule, apigwa utafikiri mkungu wa ndizi apigwa hivi. Akishapigwa ile picha, basi ile picha yauzwa, na yeye wajua kama watu wanunua waitakidi hivyo, na wajua hawaoni, lakini hawaambia. Ukimuuliza, hebu nenda kamuuliza Sheikh, kwani waniona kule nyumbani? Kisha umsikie atakujibu nini? Haoni. Lakini sasa nyinyi muamini mwaitakidi na yeye hawaambii kama makosa itikadi kama hiyo. Hiyo ni hofu sir, ni makosa. Sheikh Ibn Uthaymeen asema fahadha aidan dhakarahu alulama min ash-shirki, hofu hii pia wanaoviona wameitaja kuwa ni katika nini? Ni katika shirk, waliyadhu billah.